And the winner in the 2019 All African Music Award Afrima, the category for Best African Video in the Year in Review goes to director Kenny from Tanzania.
Kwenye giza mama shika tochi, kataka kama noga, oh mama, nakapandizi za Bukoba, oh mama, nakapandisha boda boda, oh mama, kakichoka kuchuma mboga, oh mama, ai mama shigidi.
I don't know how to say, but thank you God, thank you my family, thank Zoom production team, and all of my fans for support. And thank you so much, Free Mind, all people bring us together. So please support African talent. Yeah, thank you.
Africa Music Awards, Afrima.
Ya umetoka kutazama video ambayo director Kenny ameweza kuchukua tuzo huko Afrima. Naweza kusema kwamba umekuwa ni mwaka wa mafanikio kwa timu nzima ya WCB na crew nzima ya Wasafi. Naomba nikukumbushe kwamba WCB ni lebo ya muziki ambayo inaunganisha music production na video production. Official director wa Diamond Platnumz anayejulikana kama Kenny Director katika ukurasa wake wa Instagram jana, leo hii mchana ameweza kuchukua tuzo ya Afrima. Na Kenny mwenyewe ukiangalia alikuwa anasema ni miaka hii ni ndoto ya miaka 2 nyuma ambayo nilikuwepo nayo, nilikuwa naamini kwamba ipo siku nitakuja kuwini hii tuzo. Hivyo anasema ni furaha kubwa sana kwake na ni ndoto yake imetimia katika maisha yake ya muziki, na anasema namshukuru sana Diamond alionisaidia akaniamini katika kazi hii na kunipa huu uwezo. Hii sio tuzo yangu, ni tuzo ya familia, akimaanisha kwamba ni tuzo ya WCB wote, maana wameweza kuwin tuzo ya video bora ya mwaka ambayo inaenda kwa jina la Tetema. Video hiyo ameweza kushirikishwa Diamond Platnumz humo ndani, lakini ni ya Rayvanny ambaye pia ni msanii wa WCB. Tunaweza kuona ni watu waliokuwa na mafanikio ndani ya huu mwaka. Pia Mbosso alikuwa nominees kwenye tuzo hizo japo hajaweza kuwini tuzo, lakini ni hatua kubwa sana kuona unatajwa kwenye tuzo za Afrima. Huu unaweza nikataja kwamba ni mwaka wa mafanikio kwa crew nzima ya WCB, maana wamekuwa ni watu wenye kuleta vitu vya changamoto. Wasafi Festival iliweza kuisha na iliweza kuwa kubwa sana na iliweza kuhappen ukiangalia na ukalinganisha na tour ambazo zinaendelea za wasanii hapa Tanzania. Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa kusupport sana vijana na kutengeneza vipaji vipya katika nchi hii, hivyo tunaona matunda yake ya director Kenny. Asante, endelea kusubscribe for more.